When it's come to being justified by God, he uses our faith, in this context, our faith in Christ. Nasema hivi, imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya namna gani? Imani katika Yesu Kristo. Imani maana yake kuna vitu viwili. I put trust to somebody because of two things. Ya kwanza nini? Willingness and faithfulness to do. Ya pili nini? Ability or capacity to do. Which in the death and resurrection of Jesus we saw both. God is willing to save us because he gave the best. Maana anasema ameenda umbali huu, atakosaje kutukirimia wokovu ndani yake, kutuhesabia haki ndani yake, kutusamehe dhambi ndani yake, ikiwa yuko alikuwa tayari kumwachilia kafa kwa ajili ya dhambi zetu? Kufa alafu asingefufuka is still a loss, lakini alifufuka. Kufufuka maana yake nini? This is God capacity. Kwa angekufa bila kufufuka, tunasema Mungu anatupenda sana, alikuwa ana nia kutusaidia, lakini ameishia hapa. Huyu mtu kwa kweli alikuwa anataka kuniokoa, lakini hata mwenyewe kumbe hajui kuogelea. Kila mara ukisema faith in God, tunaangalia kazi aliyofanya katika. Usiondoe macho kwenye maeneo hayo. Kufa na every time you mention faith, imani iliyo katika Kristo. Kwa wote waaminio. Watu gani?